Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ruby. Ruby bana, kuna interview moja ameweza kufanya akilalamika kweli kweli kuhusiana na issue ambayo ishawahi kutokea kipindi cha nyuma sana, yeye pamoja na Alikiba. Alikiba alikuwa London siku moja akiwa anafanyiwa interview kwenye show moja ya Spora kule London. Akawa ameulizwa kuhusiana kwamba wasanii wengi mara nyingi bana huwa wanafuga umbwa. Je, wewe unafuga umbwa? Lakini Alikiba akasema kwamba yes, nafuga umbwa, lakini umbwa wangu anaitwa nani? Anaitwa Ruby. Sasa hicho kitendo bana kipindi hiko kiliweza kumkera mwanadada Ruby. Yeye mwanzoni anakuambia hakuchukulia kama vile Alikiba akamtukana yeye au kamuita kwamba umbwa wake anaitwa Ruby, jina la Ruby, vitu kama hivyo. Kwamba ni yeye, kwamba kuna umbwa wengi bana wanaitwa Mara Tiger, wengine wanaitwa Ruby, kila mtu anaamua kuita jina umbwa wake anavyotaka. Lakini anakuambia mwanzoni hakuchukulia vizuri, hakuchukulia kama vile serious issue kwamba Alikiba kamaanisha ni mimi. Ila anasema kwamba kilichonikera zaidi sasa ni baada ya wale watu wake wa karibu wa Alikiba wakawa wanasema kwamba umbwa ambaye amemaanisha ni Ruby mwenyewe ambaye ni msanii. Yaani watu wake wa karibu, ile crew ya kwake Alikiba wakawa wanarusha vijembe kwamba Ruby ndo amemaanishwa na Alikiba ndo umbwa wake. Hicho kitendo anasema kwamba kilinikera sana, nikawa nimekeleka sana, yani nikawa nimekeleka mpaka sasa kwamba kumbe Alikiba ni mtu ambaye anadharau sana. Basi na mimi ikabidi nianze kumuonyeshea dharau toka kipindi hicho, kwa sababu kama mtu umeweza kudiriki kuniita mimi umbwa, kwa maanake wewe unaona kabisa mimi sina umuhimu wowote. Kuanzia hapo akapunguza mazoea na Alikiba mpaka leo tunaona sio kivile sana dada yetu Ruby pamoja na Alikiba. Kwa kilichomkera zaidi ni Alikiba kumuita ni umbwa. Aliumia sana Alikiba, anasema kama niliumia sana Alikiba aliniita mimi ni dogi, aliniita mimi ni umbwa. Sasa baada ya kusema hivyo, imeweza kuchukuliwa hiyo interview na watu wakaja akaposti wakasema kwamba mfalme kashasema wewe ni nani hadi upinge? Ruby wewe ni umbwa. Umbwa kicheche. Wanasema kwamba umbwa wengi wanaitwa majina ya Ruby, Tiger. Mbona Rayvanny hajalalamika? Wasema siulimtongoza ndo maana alikuita umbwa. Nasikia ulikuwa unajipendekeza sana kwa Alikiba ukimtaka kuzagamue, lakini Alikiba akawa anachenga chenga sana kutoka na wewe. Ndio maana ilifikia hatua sasa akaona hauna maana, unamfatafata kama umbwa, akakuita wewe ni umbwa ili umwache. Hukuwa hata na uzuri wowote. Sasa Alikiba angedeti na mtu ambaye yuko namna hiyo. Wasema ndio maana hanenepi shauri ya kuhifadhi vitu vya kijinga, yaani vitu vya zamani miaka hiyo, wewe unakuja kwanza kuzungumzia sasa hivi. Hii ni kivumbi kingine jamani. Sema jina lake ni Helen, sio Ruby. Mbwa wa Alikiba anaitwa Ruby. Sasa wewe hilo jina la Ruby ni jina la kisanii. Jina lako wewe ni Helen Majeshi. Sasa utachukiaje jina ambalo si la kwako? Kwa anaambiwa kwamba we dada umehifadhi chuki, umekaa na vitu moyoni, vitu ambavyo vinakuumiza kwa muda mrefu sana. Alafu we jina lako sio Ruby, jina lako unaitwa Helen Majeshi. Sasa hiyo Ruby ni jina la kisanii. Kwa nini wewe uchukie wakati jina ingali jina si la kwako? Lingekuwa la kwako tungesema kweli Alikiba alikuita hivyo, alikudharau, lakini jina lenyewe si la kwako. Unaumia nini kwa mfano? Wasi kwamba Diamond anajiita Simba, Rayvanny anajiita Chui, Harmonize anajiita Tembo, wewe kuitwa mbwa ndo unalalamika? Hebu acha ujinga basi. Kwanza inabidi ujikubali. Ukiitwa mbwa wewe jikubali tu. Wengine wanajiita mafisi. Sasa mimi namtaka mnataka tufe njaa au maana siku hizi siri kisa nanunua bando sipitwi na umbea wa Harmonize. Wasema ha, najua umemchokoza, unataka Alikiba ajibu ili na wewe ujibu. Maana inasemekana wewe ndio ulikuwa unamtaka Alikiba kipindi hicho. Ulikuwa unamfatafata sana Alikiba, ulikuwa unajipendekeza sana kwa Alikiba. Alikiba akaona kwa nini sasa wewe unafatafata wakati yeye hakutaki? Ikabidi akuite wewe ni umbwa. Umbwa ni jina official la mwanaume. Wanawake hawaitwi majina ya kiume hata siku moja. All men are dogs. Kuanzia Biden, it's official. Umbwa ni umbwa tu. Wasema hebu tuangalie vizuri picha yake kwanza. Mbona kama umefanana na huyo umbwa kweli? Watu washaitwa hadi nguruwe, itakuwa wewe kuitwa umbwa?
Hemu acha basi, acha kuleta makasiriko ya kijinga. Wasema watu washaitwa, okay, wasema kwamba tusiangalie upande mmoja, ulifanya nini mpaka ukaitwa mbwa. Tuanzie hapa kwanza ndio tujue Kiba kwa nini alikuita wewe ni mbwa. Na wewe ungemuita nyau, kwani shida ni nini? Uwi jamani, pole mbwa. Kwani mbona kina Sofia ni mbwa na wasemi? Wasema mimi ni dhambi kubwa kumfananisha binadamu na mbwa. Hivi hilo neno ukiambiwa wewe utajisikiaje kwa mfano? Mungu atusamee kwa kweli. Alikiba huwa anajisikia sana. Anajionaga yeye ni special mno. Wewe ukiitwa mbwa utafurahi kweli? Yaani huyu dada aliitwa mbwa kipindi hata Harmonize mwandika magazeti hajaja da, lakini bado kashikilia tu hilo swala mpaka leo. Yaani kwa kweli wanawake wana hold grudge for a long time. Wasema Ali akuite mbwa ujue umezingua sana. Hapana, wewe ungekubali kuitwa mbwa? Mwacheni binti wa watu, hana baya. Ruby mwenyewe sauti yako mjini huna bahati tu, una sauti nzuri lakini huna bahati. Unasema kwamba kumekucha, mambo ya zamani unaleta sasa hivi, wewe mwanamke una kichaa nini? Mbona sisi wanaume mnatuita mbwa wala hatumind? Kweli inaumiza, tulikubaliana wanaume wote ni mbwa, ila wewe mwanamke alikuonea tu jamani, take easy. Chukulia poa, mfalme kashasema we ni mbwa, mimi siwezi kupinga. Akisema Alikiba lazima na mimi niseme wewe ni mbwa. Wanasema kwamba tukutane mji usiye elezeka, labda hicho kipua chako kiko kama cha mbwa, ndio maana Alikiba alikuita wewe ni mbwa. Kwa hiyo vumilia tu, maana wewe ni mbwa. Bana, mambo ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo Ruby yeye ni mbwa. Watu wanakuambia vumilia tu, maana wewe ndio uliyataka wewe, kwa hiyo wewe ni mbwa. Bwana, sasa kwamba kwa nini ukiitwa mbwa ndio utakuwa umekufa? Acha mambo ya kipuzi wewe, vumilia kuitwa mbwa, maisha ndio haya haya tu, wewe ni mbwa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sipendo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila leo. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi.